Kama unataka mafanikio, basi usiwe fair kwenye mambo haya 10. Kama unataka mafanikio, basi usiwe fair kwenye mambo haya 10 ambayo naenda kuzungumza leo hapa Norbypol TV. Kwa hiyo nikuombe basi ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kwenda kujifunza mambo 10 ambayo hutakiwi kabisa kuwa nayo fair. Yaani hutakiwi kabisa kuyaona ni ya kawaida, ni lazima uyachukulie kuwa serious ili uweze kufanikiwa. Mambo 10 ambayo ni lazima uwe nayo serious, usiwe nayo fair haya mambo. Katika mada iliyopita nilizungumzia mambo ya kuacha ili uweze kufanikiwa au vitu vya kuacha ili uweze kufanikiwa. Nafikiri ulijifunza vitu vingi sana. Sasa leo tunaenda kuangalia mambo ambayo unatakiwa usiwe nayo fair ili uweze kufanikiwa. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuview channel hii, basi ni kuombe uguse button subscribe hapo chini na alama kingine inayojitokeza ili kuweza kupata habari zetu kila ninapoweka video mpya. Kama unataka mafanikio, basi usiwe fair kwenye mambo haya 10. Na jambo la kwanza kabisa ambalo hutakiwi kuwa nalo fair kama unataka mafanikio, basi usiwe fair kwenye fedha. Kuna watu ambao wakipata fedha wao wanachokifanya ni kuzitumia zote bila mpangilio wowote. Lakini nikwambie kitu kimoja, kuna kanuni ya matumizi ya fedha. Fedha unavyoipata, kuna mtu mmoja anaitwa Elizabeth Warren, yeye ni senator kule nchini Marekani. Ashawahi kuzungumzia kwamba unapopata fedha ni lazima uigawe katika makundi matatu, ambayo ni kanuni ya 50 20 30, 50 30 20 rule, ambayo unagawa hela yako katika matumizi tofauti tofauti. 50% ni kwa ajili ya mambo muhimu sana, na 30% ni kwa ajili ya mambo ambayo sio ya lazima, na 20% ni kwa ajili tu ya saving. Kwa hiyo unapopata fedha yako, jambo la kwanza kabisa ni lazima kwanza ujilipe wewe mwenyewe. Nikisema ujilipe, manake ni lazima uhifadhi fedha yako, uweke akiba, alafu inayobakia ndio itumie. Labda nikwambie kitu kimoja, pesa huwa haibaki. Unaposema kwamba nitatumia ikibaki nitasave, pesa huwa haibaki. Unapoanza kuitumia basi unaweza kukuta kwamba umemaliza yote, na unapoimaliza kuna kujaga na ile hali ya kusema kwamba ngoja nikope, nitalipa tu mwisho wa mwezi, nitalipa nikipata. Unakuja unatumia tena yote, unakuwa hauna kitu chochote ambacho umekisave. Maanake mwisho wa siku unakuwa hauna uhuru wa kifedha. Nilizungumzia masuala ya akiba kwamba unapata uhuru wa kifedha hapo baadaye, unakuwa na maamuzi ya kufanya jambo fulani kwa sababu una fedha. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo hutakiwi kuwa nalo fair katika maisha kama unataka kufanikiwa, usiwe fair kwenye fedha. Fedha yako embu itengee akiba. Ni jambo la msingi sana, ni jambo la msingi sana kuwa na akiba leo hii. Watu wengi leo hii wanatumia fedha zao katika mambo ambayo hayana msingi, mwisho wa siku wanaingia katika madeni makubwa sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, usiwe fair kwenye fedha ambayo unaipata. Iheshimu fedha yako, kuwa na nidhamu kwenye fedha yako, na mimi utafanikiwa sana. Na jambo la pili, usiwe fair kwenye muda. Muda ni jambo la msingi ambalo watu wengi hawalijui. Muda unaweza kufanya kufanikiwa wakati wowote ule, na watu wengi ambao wamefanikiwa mara nyingi ni watu ambao walikuwa wanatumia muda wao vizuri sana. Unaweza ukasema kwamba muda hauna ukomo, lakini muda una ukomo. Kwa siku tuna masaa 24 tu ya kutumia. Kwa hiyo unapotumia muda wako vibaya, basi umepoteza vitu vingi vya msingi. Kwa hiyo katika muda wako ni lazima uwe na ratiba ya msingi ambayo inakuongoza. Lazima uwe na vitu ambavyo vinakuongoza, uwe na vipaumbele. Andika vipaumbele vyako kwamba leo nitafanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, mpaka siku inapoisha umetekeleza yale mambo ambayo umeyafanya au umeyaandika. Na mambo ambayo unayaandika ni lazima yawe mambo ya msingi sana ambayo yanakupelekea kwenye mafanikio yako. Usifanye vitu tu mradi tu unafanya vitu. Kuna vitu vingine havina tija wala havina msingi wowote kuifanya kwenye siku yako. Kwa hiyo ni lazima uandae vitu muhimu, uandae orodha ya vitu muhimu ambavyo vina vipaumbele kwako, kwamba nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki ili niweze kufikia mafanikio yangu. Kwa hiyo jambo la pili, usiwe fair kwenye muda. Embu usipoteze muda wako kiurahisi. Kuwa serious kwenye muda wako, kwa sababu muda ni jambo la msingi ambalo linaweza likakufanya kufanikiwa katika maisha yako. Na kitu cha tatu, usiwe fair kwenye kusudi. Kuna watu ambao hawajui kusudi lao hadi leo hii. Yaani wapo kama bendera unafuata upepo. Yaani mtu akija akimwambia jambo fulani, basi anabadilisha maamuzi yake, anaenda kwenye jambo lingine. Kwa hiyo usiwe mtu wa staili hiyo. Hebu kuwa mtu ambaye unajua kusudi lako lililokuleta hapa duniani. Fanya jitihada zote ili ujue kusudi lako, litakusaidia sana, kwa sababu utakuwa una focus kwenye yale mambo ambayo unatamani kuyatimiza katika mwaka ambao umepanga. Labda mwaka huu ulipanga labda ujenge nyumba, basi Utakuwa unapambana kwenye kila hali ili uweze kufikia hilo lengo ambalo unalo. Kwa hiyo ni lazima uwe mtu ambaye una kusudi maalum la kuja hapa duniani. Usiwe mtu tu ambaye mtu akikushawishi kitu fulani na unabadilika mawazo yako, unafanya kitu fulani. Mtu mwingine akija akwambia kitu fulani, unabadilika mawazo yako, unafanya kitu fulani. Embu kuwa mtu ambaye unaishi kwenye kusudi lako. Iko ni kitu cha tatu. Na kitu cha nne, usiwe fair kwenye kazi. Kuna watu ambao wanafanya kazi kwa mazoea, yani wanafanya kazi kwa sababu tu wanapata fedha zao kwa ajili ya matumizi ya kawaida, kwamba leo nitakula, nitavaa, basi. Yani wao wanaishi hivyo. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, ukiwa serious kwenye kazi, kazi inaweza kusaidia kufanya vitu vingi sana. Hebu acha yale mazoea kwamba tu nafanya kazi kwa sababu tu nataka nipate pesa ya kula, pesa ya kuvaa basi. Lakini lazima uwe unaangalia mbele, nafanya kazi kwa sababu ya malengo fulani fulani fulani. Kama wenzako walikuwa wanafanya kazi labda kwa masaa 8 wanaondoka wanapumzika, hebu wewe fanya kazi hata kama saa 12. Hebu jitengee muda wa ziada kuzidi wao. Kama walikuwa wanaamka saa 1 kufanya kazi, wewe amka saa 12 fanya kazi. Na ile kazi unaifanya basi iwekee umakini mkubwa sana, kiasi kwamba unaamini kuna kitu unakipata kupitia ile kazi ambayo unaifanya. Usiwe fair kwenye kazi. Na jambo la tano, usiwe fair kwenye kujifunza. Kuna watu ambao leo hii ukiwaambia masuala ya kujifunza wanaona kama unawapotezea muda. Yaani ukiwaambia labda wasome vitabu, wajifunze kitu fulani, unaona kama wanapotezea muda. Wanaamini kabisa elimu walioipata shule, walioipata kwa vyuo vikuu inatosha kabisa kwenye vitu vyote ambavyo vipo leo duniani. Yaani wanaamini kwamba wanajua kila kitu. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wengi waliofanikiwa leo hii bado wanaendelea kujifunza. Yaani elimu walioipata huko walipokuwepo wanasoma bado wanaona ni ndogo, kwa wanaendelea kujifunza kwa kusoma vitabu. Kusoma vitabu kuna maana kubwa sana au kuna faida kubwa sana, kwa sababu inasaidia kuongeza maarifa ya vitu ambavyo unavisoma pale, na inasaidia kuona kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye jitihada ili uweze kufikia malengo yako. Kwa hiyo kusoma au kujifunza ni jambo la msingi sana. Watu wengi wanaichukulia fair kwamba wanajua kwamba wanajua kila kitu, lakini nikwambie kitu kimoja, haujui kitu chochote bado. Kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa ujifunze leo, kesho, kesho kutwa. Ni lazima uwe ni mtu ambaye unapenda kusoma. Kwa mwezi angalau unasoma vitabu hata viwili au kimoja inatosha, lakini unaamini kwamba kwenye kile kitabu unachokisoma kinakuongezea kitu fulani kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiwe fair kwenye kujifunza. Na jambo la sita, usiwe fair kwenye ndoto. Kuna watu ambao wana ndoto kubwa sana, lakini wanashindwa kuzitekeleza ndoto zao kwa sababu tu kuna watu wanawashawishi au kuna watu wanawakatisha tamaa kwenye ndoto zao. Hebu kuwa na ndoto kubwa, usiwe tu na ndoto labda ya kitu kidogo ambacho hata ukiambia watu hawashtuki. Kuwa na ndoto ambayo ukiwaambia watu ni lazima washtuke, na hapo hapo wanaweza kukuambia kabisa hiyo ndoto haiwezi kutimia. Sasa hiyo ndoto hiyo ifanyie kazi, weka jitihada kwenye hiyo ndoto ambayo umeipanga mpaka itimie, waone matunda au waone matokeo ya kile kitu ambacho ulichokuwa nacho. Kwa hiyo kuna watu ambao wana ndoto, lakini kuna watu tu wanaokwamisha wasiweze kutimiza ndoto zao. Lakini kuna watu wengine hawana ndoto kabisa katika maisha yao. Basi usiwe fair kwenye ndoto. Ni lazima uwe na ndoto kubwa sana kwenye maisha yako, kwamba nataka nifanye kitu fulani kwenye maisha yangu, nataka niwe mtu fulani kwenye maisha yangu. Itakusaidia sana, itakupa nguvu na hamasa ya kufanya kitu kikubwa sana na kuweza kutimiza ndoto zako. Na jambo la saba, usiwe fair kwenye mahusiano. Leo hii wewe unazungukwa na watu wengi sana. Kuna watu ambao wamekuzunguka katika maisha yako. Inawezekana ni marafiki, inawezekana ni ndugu, inawezekana ni mpenzi wako labda. Lakini watu ambao ulikuwa nao, kuna watu ambao wanakukatisha tamaa sana. Kuna watu ambao wanakufanya urudi nyuma. Sasa ni watu ambao unatakiwa uepuke katika maisha yako. Usiwe nao fair kwamba ni marafiki zangu siwezi nikawatenga, ni ndugu zangu siwezi nikawatenga. Ni lazima uchukue maamuzi ya kuwa nao serious. Unaachana na watu ambao unaona kabisa hawa wananikwamisha kwenye jambo fulani, hawa wananifanya nirudi nyuma kwenye jambo fulani. Ni lazima usiwe nao fair. Usiwe fair kwenye mahusiano ya staili, kwa sababu hautoweza kupiga hatua. Mwisho wa siku utakuwa unarudi nyuma nyuma kila siku, na unaona kwamba hauna sehemu ambayo unaelekea, hauoni mwanga unapoelekea, unaona kabisa unaenda kushindwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni lazima usiwe fair kwenye mahusiano uliokuwa nayo. Angalia watu unaozunguka. At least kuwa na watu ambao unaamini kwamba unapozungumza wanakutia moyo, wanakupa nguvu kwenye lile jambo ambalo unataka kulifanya. Na jambo la nane, usiwe fair kwenye ung'ang'anizi. Jambo lolote ambalo lipo hapa duniani, kama unataka kufanikiwa basi ni lazima uwe king'ang'anizi. Na ninaposema king'ang'anizi, maana yake unawezekana kukutana na vikwazo mbalimbali, unaweza kukutana na magumu mbalimbali, lakini ukikata tamaa tu basi umepoteza fursa ya kuweza kufikia ile jambo ambalo unataka kulifanya. Kwa hiyo ni lazima uwe king'ang'anizi. Utakutana na vikwazo, utakutana na magumu mbalimbali, lakini ni lazima uwe king'ang'anizi kwenye ile jambo mpaka unaweza kufanikisha. Watu wengi wapo ambao wamefanya vitu vingi kwa sababu tu walikuwa ni ving'ang'anizi kwenye mambo ambayo wanayofanya. Nilizungumzia masuala ya yule mtu anaitwa Thomas. Yeye alifanya experiment ya umeme, ya kugundua balbu kuwaka kupitia umeme. Kwa hiyo alifanya zaidi ya mara 1000, lakini hakukata tamaa, ndipo alipokuja kufanikiwa mara 1000, kwa sababu alikuwa king'ang'anizi kwenye lile jambo ambalo alifanya. Kwa hiyo na wewe ni uwe hivyo hivyo. Jambo ambalo unalifanya leo hii, unawezekana ukaanguka mara ya kwanza, ukaanguka mara ya pili, ukaanguka mara ya tatu. Usikate tamaa, kuwa king'ang'anizi kwenye jambo unalolifanya ili uweze kutimiza malengo yako. Na jambo la tisa, usiwe fair kwenye kujiamini. Kuna watu ambao hawajiamini leo hii, yaani watu ambao hawajijui wao ni nani. Hebu kuwa na ile hali ya kujiamini kwamba naweza kufanya kitu fulani. Kuna mtu akija leo hii akiambiwa labda huwezi kufanikiwa kwenye kitu kama hicho, basi yule mtu anaona kabisa ni kweli siwezi, na anakata tamaa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, epuka tabia ya kuto kujiamini. Jiamini wewe, usiamini maneno ya watu wanakuambia kwamba huwezi kufanya jambo fulani. Tena kuna watu ambao wanaweza wakawaambia kwamba nataka nifanye biashara fulani, nataka nifanye kitu fulani, au nataka nifungue mradi fulani. Wanaweza wakawaambia kwamba hiko kitu hauwezi kukifanya kwa sababu kuna watu ambao walifanya na wakashindwa. Tena inawezekana kukupa na mifano kabisa kwamba kuna mifano hii na hii na hii, tena kwa picha kabisa kwamba kuna huyu mtu alishindwa, huyu mtu alishindwa, wewe ni nani mpaka uweze? Labda nikwambie kitu kimoja, usiwaamini. Jiamini wewe kwamba unaweza kufanya kile kitu na unaweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo usiwe fair kwenye kujiamini. Lazima uwe ni mtu ambaye unajiamini kwamba wewe ni nani na unaweza kufanya kitu fulani kwenye maisha yako. Na kitu cha 10 au jambo la mwisho kabisa, usiwe fair kwenye kutoa kafara. Ninapozungumzia kafara hapa sizungumzii labda kwenda kwa waganga, utoe dada yako, umtoe mama yako mzazi. Hapana. Hapa nazungumzia kutoa kitu ambacho unakithamini sana ili kupata kitu kingine bora zaidi hapo. Kuna watu leo hii hawawezi kupata mafanikio makubwa ni kwa sababu tu kuna vitu ambavyo wanazidi kuving'ang'ania, lakini ilibidi waviachie vile vitu ili waweze kupata mafanikio makubwa sana. Inawezekana hata wewe unaangalia video hii, kuna mambo ambayo unayo unayang'ang'ania, lakini yale mambo ukiyaachia tu na kuyaruhusu yaende, basi unaweza ukapata vitu vikubwa sana. Kuviachia vile vitu ambavyo unavipenda sana, basi ndivyo kutoa kafara tunazungumzia hapa. Kwa hiyo achia vile vitu vya thamani ulivyokuwa navyo. Kama kuna kazi ambayo unaona kabisa hii kazi mimi naipenda sana, lakini kuna kazi ambayo ipo mbele yako ni kubwa zaidi ya hiyo, kwa iachie ile kazi. Ukiona kama inakusumbua sana, iachie ili uweze kupata kazi kubwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo usiwe fair kwenye kutoa kafara. Basi haya ndio mambo 10 ambayo naamini ukiyazingatia na ukiyafuatilia unaweza ukafanikiwa sana kwenye maisha yako. Nikuombe basi ulike video hii, ucomment na ushare kwa watu mbalimbali ambao naamini itawasaidia video hii. Nikuombe basi usisahau kugusa button ya subscribe hapo chini na alama inayojitokeza